Jumla ya shilingi milioni 600 za Tanzania zimetolewa na Benki ya Maendeleo jijini Dar es Salaam kama mkopo ili kuwainua vijana kiuchumi. Akizungumza na waandishi wa habari, mkuu wa idara ya uwezeshaji na TEHAMA amesema kampeni ya Sepa na Bajaji imekuja kwa lengo la kuwakwamua vijana kiuchumi na mpaka sasa jumla ya wateja 75 tayari wamenufaika na kukabidhiwa bajaji zao.
Langu ni Michael Michael, ni mmoja wa waratibu wa kampeni hii ya Sepa na Bajaji kutoka Maendeleo Benki.
Mkopo wa bajaji ni mkopo ambao Maendeleo Benki kama tumeanza kwa mara
Kampeni hii ni kampeni ambayo tumeanzisha ili kuwawezesha watu wa aina yote kuweza kunufaika na mikopo ya bajaji.
kwamba tatizo au bidhaa wadau
Tumeangalia kwamba vijana wengi hasa, yani watu wengi hasa vijana wanapata changamoto ya kujiajiri kwa sababu ya kukosa mtaji na kukosa dhamana.
bajaji inatoa leo hii na mwanahabari mmoja na
Kwa hiyo sehemu nyingi wanakuwa wanaenda wanakuwa wanashindwa kukopesheka kwa sababu ya dhamana.
Kwa hiyo namna gani tutawasaidia vijana?
Sasa sisi kama Maendeleo Benki tumekuja na hii mkopo wa bajaji ambao wenyewe unalenga kutoa mikopo kwa wale watu ambao wanatamani kumiliki bajaji ambayo itawakwamua kiuchumi, lakini wanashindwa kupata dhamana, kwa sababu mkopo wenyewe dhamana yake ni bajaji, yaani dhamana ya mkopo ni bajaji.
Kwa sababu tunawaelezea na tofauti. Tunaenda Ningetaka tu niwaahidi Watanzania Maendeleo Bank kwamba ni kijamii kwamba tunaweza kuwafikia wateja ambao vijana wamekuwa sana mikopo
Na sisi tunachangia 80% ya mkopo na wewe mteja unatoa 20%. Sasa sisi hapo tunakupatia bajaji inakuwa ina bima tayari, bima kubwa comprehensive ambayo ni bima inayomnufaisha pia mteja pale ambapo bajaji itakapoharibika au itakapopata ajali anaweza akatengenezewa au akapata nyingine.
kwa hiyo kampeni ambayo tumekuwa vijana kwamba waweze bajaji ambazo tumekuwa tukizitoa aweze kuendelea na
Pia tunakupatia GPS kwa ajili ya ulinzi, bajaji ikipotea, ikiibiwa inaweza kupatikana.
kwa sababu
Tumeweka pia bima ya maisha ambayo inamwezesha yule mteja ambaye amekopa bajaji kulipiwa nani kurudishwa ile bima pale kama ikitokea changamoto kama labda ameumwa sana kwa muda mrefu, amepata ajali ya ulemavu labda wa kudumu, hawezi kufanya kazi, ile bima tuliyompatia inamwezesha. Kwa hiyo tumeweka vipengele vingi, tumeweka mambo mengi ambayo yanamsaidia yule mteja kulipa mkopo wake vizuri, kwa sababu sisi lengo letu ni kuwanufaisha wale wakopaji, wateja wetu.
Labda kuna gharama yoyote ambayo mteja anatakiwa achangie kabla ya nyinyi kumpatia bajaji?
Ndio, kama nilivyosema, mteja anachangia 20%. Na maana yeye akishafungua akaunti Maendeleo Benki, hata kama anafungua leo, hata kama ni mteja mpya akafungua akaunti Maendeleo Benki, anaweka kiasi cha shilingi 2,500,000. Ile itamwezesha yeye kwa kukidhi kwa kiasi kikubwa ile masharti ya kuchukua mkopo. Kwa anapoweka hicho kiasi, anachukua fomu ya kuomba mkopo, anajaza fomu vizuri, analeta wadhamini wake wawili, alafu sisi tunamalizia prosesi nyingine za mikopo, akikidhi tunampa mkopo wa bajaji. Anapewa bajaji mpya aina ya TVS. Kama leo unavyoona kuna wateja ambao wamepata bajaji zao. Kwa hiyo ni kitu kipya.
Kwa muda gani anatakiwa kulipa ile mkopo?
Sasa sisi tunatoa mkopo kwa muda usiozidi miezi 18.
Yaani mwaka mmoja na
Mwaka mmoja na nusu. Akiwa analipa kwa miezi 18, pia anaweza yeye mwenyewe mteja akachagua kulipa ndani ya miezi 12, yani mwaka mmoja. Kwa hiyo yeye anaangalia na nguvu zake kama anaweza kulipa kwa miezi 18 au ndani ya miezi 12.
Mpaka sasa mmetoa bajaji ngapi?
Tumetoa bajaji zaidi ya 75 na tumehifadhi kwenye vani ya kukaa zaidi ya bajaji 60 kwa sasa hivi.
Ni kwa Dar es Salaam pekee au mtafika mpaka mikoani?
Tutafika mpaka mikoani, lakini kwa sasa tuna concentrate sana na Dar es Salaam kwa sababu vijana wengi wako hapa, lakini kwa watu ambao wako miji ya karibu, Kibaha, wapi, tunaweza pia tukatoa. Tunawakaribisha sana, karibuni sana.
Wa kampeni inayoitwa Sepa na Bajaji.
Samahani, unaweza kageuka hivi? Geuka hivi. Ya, geuka na angalia hizi kamera.
Kwa naanza upya. Kwa majina naitwa George Wandwalo. Ni mkuu wa idara ya teknohama na uwezeshaji wa benki. Kwa niaba ya mkurugenzi mtendaji wa Maendeleo Benki, leo hii tumefanya uzinduzi rasmi wa mkopo wa bajaji na kwa jina la kampeni yetu inayoitwa Sepa na Bajaji. Kwa hivyo ndugu watazamaji pamoja na ndugu wanahabari, leo tumezindua uzinduzi huu kwa kuangalia vigezo vya vijana pamoja na wajasiriamali wadogo wadogo kwamba wanakosa vigezo rasmi katika mabenki tofauti tofauti. Kwa hivyo Maendeleo Benki sisi tukaangalia hivi vigezo na tukaangalia tutafanyaje kuwasaidia vijana pamoja na wajasiriamali wadogo wadogo, tukaja na hii kampeni pamoja na mkopo huu wa bajaji. Kigezo kikubwa ambacho tumekiangalia, bajaji yenyewe ndio dhamana kwa huyu mteja.
Yeye atachangia 20% ya bei ya bajaji na benki itatoa 80%.
Na pengine nyinyi mmetarget kufikia wajasiriamali wangapi au watu wangapi ambao mmepanga nyinyi kampeni kuwafikia?
Katika kampeni hii tume target mpaka tutakapomaliza kampeni nzima tutakuwa tumetoa bajaji 150 katika miezi mitatu. Kwa hivyo ni wateja ambao ni 150 ambao ni aidha mmoja mmoja ama kama nilivyosema ni vikundi rasmi ama ni sekta tofauti tofauti ama wamiliki wa bajaji. Kwa hivyo tuna target kutoa bajaji 150 katika kampeni nzima.
Maendeleo Benki ni moja ya benki ambazo hazina muda mrefu sana ambao wamerejista hisa zao na kuweza kufanya kuingia sokoni. Tunaona pengine ujio huu una maana gani kimasoko kwenu nyinyi?
Kwa kutoa mkopo huu sisi kama Maendeleo, na lengo letu ni kwamba lazima tuwafikie wajasiriamali wadogo wadogo, na ndio dhamira kubwa yatoka kuanzishwa kwa benki. Kwa hivyo moja kati ya vitu ambavyo tumeviangalia, tuliangalia zaidi yule vijana. Unajua sasa hivi kijana yote akienda benki anakosa namna ya kuweza kupata mkopo kutokana na aidha mtaji, lakini pia hana vigezo ambavyo rasmi benki nyingi ambazo zinahitaji. Kwa sisi kama Maendeleo Benki na jina lilivyokaa, tunataka tuendelee na wale watu wajasiriamali wadogo wadogo, na tunapoingia sokoni tutaangalia zaidi kwa hao wajasiriamali wadogo wadogo. Tuna product tofauti tofauti ambazo pia zinalenga hao wajasiriamali wadogo wadogo, mama ntilie, vijana na wajasiriamali wote wadogo wadogo.
Kwa hiyo sisi Maendeleo Bank tunavaa viatu vya wateja na tunafuata uhitaji wa wateja. Kwa hiyo hiyo ndio siri yetu kubwa, na ndio maana nafikiri mnaona aina ya bidhaa tunazozitoa zinaenda kumgusa mteja wa chini kabisa ambaye taasisi nyingi za fedha hawezi kupata hizo huduma.
Hebu tuambie kwa upande wa mwenendo wa benki kwa sasa ukoje, labda katika kota hii ama second quarter?
Benki imeendelea kupata faida hata mwaka jana ambapo benki nyingi zimekuwa zikipata changamoto ya ugonjwa wa corona. Kwa hiyo kwa muda wa mwaka jana tumeweza kupata faida ya zaidi ya milioni 900, na mpaka sasa hivi tunavyozungumza tuna faida kwenye hii kota ya kwanza, bado tumeendelea kutengeneza faida.
Tutegemee nini sasa kwa upande wa soko la mabenki, kuja na bidhaa gani hasa ambazo zitakuja kuendelea kuwavuta wateja ili waje kuja kununua?
Maendeleo Bank itaendelea kubuni bidhaa mbalimbali ambazo zina lengo la kutatua changamoto ambazo zimekuwa zikikabili jamii. Kama tulivyoona, jamii nyingi zinakosa, watu wengi wanakosa dhamana na pesa ya kutosha ya kuanzia mtaji. Kwa hiyo kwa kuja na bidhaa kama hii ya bajaji tunalenga katika kutatua hizo changamoto. Kwa hiyo benki bado itaendelea kubuni bidhaa mbalimbali, lakini pia tutajikita zaidi katika kuimarisha technology ili kuhakikisha kwamba tunawafikia wateja wengi iwezekanavyo.
Mtazamaji wa TimesMajira, mikopo hii imewalenga vijana, wajasiriamali, watumishi wa umma, taasisi mbalimbali na vikundi mbalimbali ambavyo vina lengo la kufanya biashara ili kujipatia kipato. Usisahau kusubscribe channel yetu ya TimesMajira TV na kuendelea kusoma gazeti la Majira, gazeti huru la kila siku. Mimi ni Angela Mazula na nyuma ya kamera ni Yusuf Digosi. Endelea kutazama TimesMajira TV.